Habari mpya kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba zinaeleza kwamba ukweli ni kwamba mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Bwana Mohamed Hassan Gulam Abbas Dewji ameweka wazi tena na dhamira yake kwamba yuko tayari kuachia hisa anazomiliki kwenda kwa mwekezaji mwingine ili yeye aweze kuwa huru na maisha yake mengine yaweze kuendelea. Bado maamuzi ya mwisho kutoka kwa wanachama hawajasema kitu kama wamekubali kuona mwekezaji wao anaondoka, lakini mmoja wa wawakilishi, yani mwanasheria wake kutoka upande wa mwekezaji kwa Bwana Mohamed Hassan Gulami Dewji, kwenye kikao ambacho waliketi Masaki, aliwaambia viongozi wake kuwa mwekezaji huyo yupo tayari kubaki ndani ya klabu kama mwanachama tu na atasaidia mambo kwenye mambo mbalimbali mengine ya kimaendeleo ya klabu na sio abaki kama rais wa heshima wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba ambaye anatoa fedha za usajili, sio mambo gani mengine yote ambayo yanaonekana. Sababu kubwa ambayo imempelekea mwekezaji kuondoka ndani ya klabu hiyo ni pamoja na wajumbe kutoka upande wa wanachama kutoridhika na mambo ambayo anayafanya mtendaji wao mkuu CEO Barbara Gonzalez, kutowasikiliza wala kupewa nafasi ya kufanya kazi kwa uhuru ndani ya bodi. Yani Barbara ni kama amekuwa anawaburuza hivi. Barbara amekuwa na misimamo mikali zaidi kwa sababu unajua Barbara ni moja kati ya watu ambao wanasimamia misingi mikubwa zaidi ya biashara. Yani kampuni ijiendeshe kwa faida na sio kwa hasara. Kwa hiyo Barbara anasimamia maelekezo ambayo yanazingatia weledi wa masuala ya kibiashara kutokea kwa rais wa heshima Bwana Mohamed Hassan Gulam Dewji. So wajumbe hii wanaitafsiri kama kuburuzwa, yani kwa sababu hawajazoea kubanwa, hawajazoea kuishi kwenye misingi ya weledi, misingi ya ukweli na uwazi katika namna ambavyo wao wanapaswa kutekeleza mambo yao ndani ya klabu ya Simba na hata ndani ya bodi. Kwa kuna muda imefikia hatua kuna baadhi ya wajumbe wanaonekana kumghafirikia Barbara Gonzalez, wengi wakiamini ni kama anawanyonga, yani anawanyonya na hastahili kuendelea kuwepo kwenye nafasi ya kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Sasa mchakato mzima wa mabadiliko unavyokwamishwa na baadhi ya wajumbe ambao hawataki kumuona mwekezaji anaendelea kuwepo klabuni. Yaani kuna mazingira ambayo baadhi ya wajumbe ndani ya klabu ya Simba ambao zamani walikuwa wananufaika kutokana na uwepo wa nembo ya klabu ya Simba kwao, sasa hivi kwa sababu hawanufaiki ni kama wametengenezea kauzibe fulani hivi kwa mwekezaji ili mchakato wa mabadiliko usiweze kukamilika. So hadi hivi sasa inaelezwa kwamba kile kiasi cha shilingi bilioni 20 bado hakijawekwa kama ambavyo ripoti za mwanzoni zilikuwa zinazungumzwa, na sababu ni kwamba baadhi ya wajumbe wanaamini kikiwekwa kile kiasi, manake mchakato ukikamilika, tafsiri yake ni kwamba inawezekana wao wakashindwa kunufaika kiasi cha maisha mengine kwao yakawa ni magumu zaidi. So ndio hao sasa ambao wanapinga uwepo wa ofisa mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez, na wanampigia hesabu kitendo cha kusema hawasikilizi wala kuwapa nafasi ya kufanya kazi kwa uhuru ndani ya bodi, pengine kutokana tu na professionalism ambayo Barbara amekuwa akiifanya katika masuala ya uendeshaji wa club. Sasa mchakato mzima wa mabadiliko unakwamishwa. Sasa kutoheshimu katiba ya club hasa kwa kucheleweshwa kwa uchaguzi mkuu licha ya wajumbe kutoka tarehe rasmi ya uchaguzi mkuu wa club. So kama unakumbuka, Simba Sports Club ilitangaza mchakato mzima wa uchaguzi kama ambavyo ripoti ilikuwa imetoka kupitia kwenye mtandao rasmi wa club, kwa maana wekundu wa Msimbazi Simba. So na nakumbuka pia zoezi la uchukuaji wa fomu za kugombea nafasi ya mwenyekiti wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba lilianza tarehe 5 mwezi wa 12 hadi tarehe 19. Kwa hiyo gharama ya fomu kugombea nafasi ya mwenyekiti ilikuwa ni shilingi 300,000 na kugombea nafasi ya ujumbe ya bodi ya wakurugenzi ilikuwa ni shilingi 150,000. So hii ni taarifa ambayo ilitolewa na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya klabu ya Simba. Sasa kutokuheshimu katiba kwa klabu hasa kwa kucheleweshwa kwa uchaguzi mkuu licha ya wajumbe kutoka au kutoa tarehe rasmi ya uchaguzi mkuu wa klabu. Sasa Mohamed Dewji ni kama anaonekana kutokufurahishwa na baadhi ya wajumbe ambao wanaonekana kama kutengeneza mazingira ya kumkwamisha kuweza kufikia kilele cha mafanikio ndani ya Simba. So Mo amewaambia wajumbe wake kwamba atawakabidhi zile hisa zake zote asilimia 49 kuuzwa kwa mtu mwingine, kwa sababu yeye anaona kabisa hakuna nafasi ya yeye kuendelea kuiongoza klabu ya Simba kama rais wa heshima na kutoa fedha zake ili mambo mengine yaweze kuendelea. So taarifa iko hivyo, Na ninachojua kwenye mpira wa Tanzania, swala la uwekezaji kwa vilabu hivi vilivyoanzishwa kisiasa itachukua muda mkubwa zaidi na miaka kibao kukamilishwa. Danadana ni lazima, na mtu akifikia hatua anaona kama kuna mambo hayaendi, anatengeneza mazingira ya kususa tu ili mambo mengine yaweze kuendelea zaidi na zaidi. So kuna baadhi ya mashabiki wanasema itapendeza sana kwa sababu sio kwa ubaya, kama itawapendeza kabla hawajamuuzia mtu mwingine warekebishe katiba. Hiyo asilimia 49 sio ya mtu mmoja, inunuliwa na watu hata watatu, ili inapofikia swala la maamuzi la club basi liwe katika mazingira makubwa zaidi. Sasa hisa alizinunua lini? Je, thamani ya hisa moja ya Simba ni shilingi ngapi? Hizo pesa za hisa alikabidhi lini na nani mpaka atake kuziuza, na pengine anaziuza kwa mwekezaji mwingine kiaje? Na katiba ya Simba inaelezaje katika mchakato huu? Ni baadhi ya maswali tu ambayo unaweza ukajiuliza katika uainisho ambao unaonekana kuweza kuzungumza zaidi kwa yeye ambaye unaitizama Rabo Now kwenye YouTube. So hiyo ni update kubwa zaidi kwenye vyanzo na ripoti mbalimbali ambayo inamhusisha Bwana Mohamed Hassan Gulam Dewji. So uchaguzi wa Simba na mambo mengine yanazungumzwa zaidi kama ambavyo ripoti imekuwa ikizungumzwa kwa namna ambavyo wewe pia unapaswa kuweza kuipokea hii na kuweza kuichakata na kuiweka kwenye uainisho wa mambo mbalimbali. So tajiri amesusa na tajiri amenuna kiasi ya kufikia hatua ya kuhitaji kujiondoa pia katika eneo la kuidhamini klabu ya soka ya Simba kama ambavyo ripoti na taarifa mbalimbali zinaeleza kupitia katika vyanzo mbalimbali. Drop comment yako chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kuhusiana na uanishi wa taarifa.